I have a daughter in Ukraine who is stuck.
Nina binti huko Ukraine ambaye amekwama kwa sababu ya vita kati ya Ukraine na Urusi. Serikali ya Tanzania inashirikiana na serikali ya Ukraine kuhakikisha kuwa wako salama. Chuo kikuu cha jimbo la Sumi walipo kinatoa usalama kwa kiasi fulani. Pia kuna eneo chini ya ardhi ambalo linaweza kuwa salama. Lakini chuo kikuu pia kinajaribu zaidi kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji muhimu na pia usaidizi wa kisaikolojia. Sasa wanaishi kati ya eneo hilo la chini na vyumba vya kulala vya chuo ambayo sio mazingira mazuri. Kwa hivyo tunaiomba serikali yetu na serikali ya Ukraine kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanatoka katika eneo hilo, angalau watoke nje ya Sumi ili wavuke mpaka.
Then they can be able to cross the border.
Kwa kweli tumelichukulia kwa furaha kubwa sana. Tunatambua sasa kwamba kwa kweli serikali iko pamoja nasi, na kwa kweli mimi kama mwenyekiti nilichukua nafasi hii kumwambia Mheshimiwa Waziri wa Nchi za Nje kwamba apeleke salamu zetu za shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotushughulikia, kwa sababu sasa inaonekana kwamba swala hili linashughulikiwa na serikali. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi na Watanzania wenzangu kwamba tusubiri, tutulie, serikali inalifanyia kazi hii kwa uzito mkubwa sana, na sina haja ya kudauti ukweli huo.
Na hii ni pamoja kuwatuliza watoto wetu pale mnapopata fursa ya kuwasiliana nao ili kuwaepusha kuwa na taharuki yoyote. Hakuna changamoto isiyokuwa na mwisho. Ili nalo litapita, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watoto wetu watakuwa salama na wataendelea na masomo yao.